Unajifikiria hivi, unakuwa wazimu ama ni nini?
Wewe unaniuliza nafikiria nini? Mimi nafikiria wanawake wa Luhya. Kwa sababu wanawake wa Luhya walisema ati hawapati ndizi na hata hawapati wameza mapenzi kitandani. He? Hawa wanawake wa Luhya ni wapande gari zao za kukinya wapelekwe Kitui. Waende wapatane na wanaume wa Luhya. Wanaume Wakamba ni wako na nguvu kabisa. Hawahitaji muogo, hawahitaji chochote, hawahitaji mvua wala cabbage. Miti imesimama. Wanawake wa Luhya waende wapewe miti. Miti imesimama.
Hey.
Miti imesimama. Kitu imesimama haipoi, eh? Mpewe service kabisa. Mwache kushinda mnasema ati Waluhya wamekosa unga, oh, wamekosa ugali, hakuna mapenzi kitandani, hamuzalishwi. Teremkeni Kitui, Wakamba wamesimama wima. Mwache kushinda mnapika. Kwani kusiponyesha unga ikosekane, hamtapata mapenzi. Wakamba wamesimama wima. Tunataka pukinya zikanyange Kitui, ingine iende Ukambani ile ya kwenda Kibwezi, ingine iende na huko Mwingi. Wa mama wa Luhya wapate vitu, wapewe muogo, wapewe kitu, wapewe kitu, wapewe mioko huko imesimama wima.
Hey.
Vitu zimesimama kusimama za Wakamba. Hata vitanda zao wanafunganga kwa ukuta, wanafunga mpaka na kamba na wanapikilia misumari. Nakwambia Wakamba hawachezangi. Washaona Mkamba anacheza na hiyo kitu? Eh? Mapenzi iko mengi, miti imesimama sawasawa. Hey! Acheni kuwa na mchezo hapa, mnasema ati mmekosako unga, ati mabwana zenu ati hawasimami, ati hawapatii ndizi. Kuna kitu kama hiyo? Ni wateremke Ukambani wapate vitu zimesimama kabisa. Mpewe kabisa, mpewe kabisa, mkanyangwe kabisa. Mombasa Road ifunguke. Hapana mchezo, hapana cheza nyinyi.